Kwa hiyo watatulia chwa. Nimebonyeza kidude cha sauti. Ya, sauti naiwekea wapi? Najua hata hapo mnanisikia? Nasikika? Okay. Okay. Kwa hiyo jamani, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, tunaendelea kupambana, tunaendelea kumwekea Mungu kibali, tunaendelea kumwekea dada Upendo mkono mikono. Karibu dada Subira.
Amina, nashukuru. Na natamani nishiriki hii baraka na pia kumwombea mheshimiwa sana, Mheshimiwa sana Waziri Makonda, tunamjua kwa sehemu kama watumishi wa umma, kwa kweli ni baraka kwa taifa hili.
Ndiyo, ndiyo,
Yaani anatuhamasisha vijana katika utumishi, kutumikia taifa kijamii, kiroho, kisaikolojia, yaani kwenye kila nyanja ya maisha.
ndiyo,
Ngoja tuombe.
ndiyo, ndiyo.
Tuombe. Mungu wetu uketie mahali pa juu, wewe ni mwema na mwaminifu. Tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Tunamuinua mtumishi wako Mheshimiwa Paul Makonda kwa ajili ya tendo kubwa la imani alilolitenda. Sisi kama Watanzania, sisi kama watoto wa Mungu tunaompenda Kristo, kwa ajili ya mama yetu kipenzi Upendo Mkone, Baba, tunashuka na kunyenyekea mbele zako kwa sababu tunajua huu ni mkono wako na haya ni majira yako, e Bwana. Na tunamleta mikononi mwako mtumishi dada yetu kipenzi chetu Rest Bura. E Bwana, ukamkumbuke. E Bwana, kumbuka vizazi vyake, kwa sababu kama unapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu hadi cha nne, ukamkumbuke baraka, kwa sababu hii ni mbegu amepanda Bwana, sio kwamba ana kazi. Tunajua yeye ni mchapakazi, ni mhangaikaji, lakini amejitoa sadaka yake kwenye fedha, kwenye muda, kwenye maombi. Bwana, isiwe bure. Tunaipanda hii mbegu kwa vizazi vyake, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, mpaka vizazi elfu. Bwana, ukamkumbuke yeye zaidi sana, pia ukawakumbuke waliojitoa. Baba yetu mtumishi wa Mungu Daniel Joshua, e Bwana, kumbuka huduma yake, ukaizidishe kwa mataifa yote kama ilivyo. Bwana, amekuwa baraka. Baba yetu Paul Makonda, e Bwana, umkumbuke, vita yake ikawe vita yako Bwana, adui zake wakawe adui zako. Tunaujua moyo wake Bwana. Kwa watoto wa Mungu tunaangalia ule upendo ulio ndani yake, lile tunda la upendo lililo ndani yake mtumishi wako Makonda. Bwana, usimpungukie na nyumba yake. Bwana, usimpungukie kwa habari ya jambo lolote, maana unasema tukijishughulisha na mambo ya wengine, wewe Jehova Elishadai mtoshelevu wetu unajishughulisha na mambo yetu. Baba, shughulika na nyumba yake, kumbuka nyumba yake pale palipopunguka kiafya, kiroho, kichochote Bwana, hiyo mbegu ameipanda mtumishi wako Paul Makonda Bwana, ikawe mbegu ya ukumbusho mbele zako, kama vile neno linasema kwenye Zaburi sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, inasema Bwana akukumbuke witapo, Mungu wa Yakobo akuletee msaada toka patakatifu pake. Wakati wote atakapokuwa na uhitaji wa jambo lolote kwenye eneo lolote la kimaisha, Bwana, kupitia mbegu hii ya sadaka ukamkumbuke mtumishi wako, ukamsikia itapo, akiwa nyumbani, akiwa ofisini, akiwa kwenye maisha ya kawaida ya kijamii. Bwana ukamkumbuke, Bwana ukamwinue, umpeleke utukufu mkubwa, kwa sababu amekuwa kioo na jicho kwa vijana, tunajifunza kwake kama menta kwetu. Bwana, tunaomba hiyo neema ya kujitoa kwa wengine kama uliompa mtumishi wako Makonda. Tunakushukuru Ebeneza, tunakushukuru Elishadai, tunakushukuru Elohim. Katika miungu ni nani kama wewe Bwana? Mtukufu katika utakatifu wako, mtenda miujiza ni wewe, mwaminifu ni wewe. Acha sisi tupungue, acha mtumishi wako Rest Bura apungue na familia yake baba yetu Kweka. Bwana, umempa mume mwema, mume mnyenyekevu. E Mungu, mlinde, umtunze. Tunaifunika kwa damu ya Yesu ndoa yake na familia yake. Adui zao Wakawe adui zako Bwana, vita yao ikawe vita yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunakubariki wakati wote. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya upendo wetu, mpendwa wetu, mbeba maono haya na huu mzigo uliompa dada yetu Resti Bura na wote waliojitoa katika hiki Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Zaidi sana na mtumishi wako Paul Makonda na wote waliotoa, hata kwa maombi waliojitoa, hata kwa shilingi 10, shilingi 100, hakuna kidogo mbele zako Bwana. Unauangalia moyo ulio tayari, na kwa kuwa unaangalia moyo, basi ukawajaze sirini, ukawajaze mfalme wa amani, ukawajaze Mungu mwaminifu, ukawajaze Bwana wa majeshi, mtakatifu wa Israeli. Tunakubariki, tunakutukuza. Wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, hakuna kama wewe. Tunaomba haya na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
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 Oh yes, oh yes, oh yes. Tumepokea. Dada Subira, ubarikiwe.
Amina dada.
Sijui umetuombea ukiwa mkoa gani?
Niko Dar es Salaam Kimara Mwisho.
Okay. Basi nawe Mungu asikupungukie kwa maombi yako.
Amina, amina.
Maombi, yes. Ubarikiwe sana.
Asante. Siku njema.
Alright. Asante, asante, Jumapili njema.
Amina.
Oli, vipi? Jamani, tumepokea maombi mazuri, tumepokea vitu vizuri. Leo Jumapili hii ni siku imekuwa ya baraka kubwa. Mimi naomba tuendelee, kama wanaendelea kutoa waendelee kutoa, namba ziko hapo chini. Baadaye kidogo nitafanya hesabu vizuri kwa utulivu, nitawapa toto, tutaendelea kujua tuna ngapi. Umeona eh? Yes, ila Mungu ametubariki sana. Dada Resti, umefanya kazi kubwa, asante, asante sana. Umepiga nyoka kwenye kichwa, watesi wanalia hatari, asante. Ni Mungu, inawezekana si mimi, ni Mungu tu eh. Kwenye maisha omba Mungu akutanishe na destiny helper kabisa kabisa. Asante, umetupa Yohana 2:5. Ah, unamaanisha SUV ya milioni 100. Tutafika, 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 no problem. Siku moja tutafika. Naomba hiyo siku tumtunze dada Resti pia jamani, hata vitenge. Mungu ni mwema. Mimi tu chochote mtakachonipa niko sawa, tapokea. Jamani, asanteni. Naomba leo ni siku ya Jumapili, nisiwachoshe, sawa eh? Niwape nafasi ya kukaa na familia na mambo mengine. Okay. Rahma House, hii ni Maybelline, Maybelline 20. Yeah. Ananiuliza jina la lipstick yangu. Maybelline namba 20. Mm. Hapo kwenye kupiga nyoka kwenye kichwa nimecheka mpaka basi. Kile alichozodolewa nacho awe nacho. Bajaji lazima, yani gari